Wasallama na ali zake na sahaba zake na Waislamu wote watakaofuata mwenendo wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi atujalie katika Waislamu wema hao. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi ambaye Allah ametujalia kwa taufik ya kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na leo tukiwa siku ya 20 ya mwezi huyu, bila shaka ndiyo hivyo siku zinakwenda, na tukifikiria ulipoanza kuswaumu mwezi wa Ramadhani utegemea kwamba siku ya leo siku ya 20 ni mbali, lakini fumba na kufumbua tumekuwa katika siku ya 20. Na hivyo hivyo kama tulivyosema katika kumi la mwanzo, ndivyo jinsi uhai unavyokwenda unamalizika. Yani binadamu siku zinamalizika, kama hukujishtua mwenyewe unaweza jikuta umemaliza miaka mingi na hakuna lolote ambalo ulilofanya, alafu na unaweza ukajiwa na umauti ghafla, ukajikutana umekwenda kwa Mola wako, hakuna kile ambacho ulichojiandalia. Kwa hiyo ni wazi kwamba kila mmoja wetu ni lazima atanabahi kwa jambo hilo na aweze kujua ni nini ambacho anachojiandaa kukutana na Mola wake. Kwa munasaba wa leo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah kijalia, tutaanza mausiku 10 ya mwezi au ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Na siku hizi 10 za mwisho Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa akizihusisha kwa aina fulani za ibada ambazo hakuwa akizifanya katika siku za mwanzo au katika masiku 20 yaliyotangulia. Kwa maana hiyo ni jambo la kupendeza katika usiku huu au katika siku hii ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tukumbushane baadhi ya ibadat ambazo ni vyema kwa Muislamu kujihimiza katika kuzitekeleza katika siku hizi 10 za mwisho. Huenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala tukawa katika wale ambao wamejaliwa na Allah kufaidika na siku 10 hizi za mwisho na faida zake na fadhila zake. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie na sisi tuwe katika wale ambao wataofaidika na siku hizi 10 za mwisho. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyosema, katika siku hizi 10 alikuwa akifanya matendo ambayo alikuwa hayafanyi katika siku yaliyotangulia. Tunaanzia na hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo ameitaja Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha. Aisha radhiyallahu anha ambaye ni mke wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni as-Siddiqa binti as-Siddiq, na ambaye aliyetunukulia ilmu nyingi kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. As-Sayyida Aisha radhiyallahu anha anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashr, yani al-ashr al-awakhir, shadda mi'zarahu wa ayqadha ahlahu wa ahya laylahu. Haya ni mambo ambayo Sayyida Aisha radhiallahu anha anayataja kuhusu maisha ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika siku 10 hizi za mwisho. Aisha anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinapokuwa zinaingia siku 10 za mwisho, shadda mizarahu. Shadda al-mizar, kwa sababu wanasema kwamba ni kinaya, yani ima iwe ni maana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafunga mkanda, yani kwa kujiandaa tayari kwa siku hizi 10 ili kuweza kufanya ibada katika siku hizi 10. Na maana hiyo inakubali Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anajiandaa katika siku hizi 10 kinyume na jinsi alivyokuwa akijiandaa katika masiku mengine yaliyotangulia.
Na katika maana ya shaddul mizar kama wanasema Waarabu ni kwamba ay ya'tazilu nisa, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajiweka mbali na wake zake. Na hili linathibitika wazi kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku hizi 10 za mwisho Mtume alikuwa anakaa itikafu. Mtume alikuwa anakaa itikafu, na sote tunajua mtu anapokuwa katika hali ya itikafu haruhusiwi kukutana na mke wake. Kwa maana hiyo ni kwamba tukifasiri kwa maana zote mbili ambazo wanazuoni wamefasiri maana ya shaddul mizar, zote zinakubali kwamba Mtume alikuwa anafunga mkanda wake kwa kujiandaa kufanya ibada katika siku hizi 10 za mwisho mwezi wa Ramadhani. Maana hiyo inakubali, ni maana sahihi. Na pia tukisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajiweka mbali na wake zake, pia maana hii pia inakubali kwa sababu siku hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yupo katika itikafu. Kwa hiyo hii inatuwekea wazi kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akifanya ibadat zaidi kulikoni alivyokuwa akifanya katika siku zingine. Kwa hiyo ya akhi, ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ambaye umebarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuzifikia siku hizi 10 za mwisho, muige mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiandae toka leo kufanya ibada katika siku hizi 10, katika siku hizi 10. Usipuuzi, ni neema ambayo Allah amekujalia. Kwa hiyo usipuuzi neema hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni masaa machache ambayo mtu unaweza ukafanya ibada, huenda yakabadili mwelekeo mzima wa maisha yako, kubadili mwelekeo mzima wa maisha yako. Na la pili, katika hadithi hii Sayyida Aisha anasema wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqidhu ahlahu, Mtume alikuwa anawaamsha watu wake, to familia yake. Na hii ni hubbul khair lilghair, mtu kupenda kheri kwa mwingine, na mtu ambaye wa kwanza unayempendea kheri zaidi awe ni familia yako, mke wako, watoto wako. Bali katika baadhi ya riwayat kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda kumwamsha Ali na Fatima, sababu Fatima ndiyo binti wake, yuko chini ya Ali radhiallahu anhu. Mtume alikuwa anakwenda kuwaamsha hao wafanye ibada za usiku sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ya akhi, wewe ambaye umejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupata familia, wewe ambaye umejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupata watoto, usijitakie kheri mwenyewe, jitakie kheri wewe na familia yako na mke wako na watoto wako na ndugu zako. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa hataki aipate mwenyewe, bali anawashirikisha watu wa familia yake, anawaamsha wakeze, anakwenda kumwamsha Fatima na mumewe, na wao pia wasimame katika kutafuta fadhila za siku hizi 10 za mwisho. Bimaana kwamba tunaona kwamba ni zawadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amezawadia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi nyingine. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimuomba Allah, ya Allah, ummati wangu ni watu ambao wenye umri mdogo, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad katika baadhi ya hadith kwamba umri wa ummati wangu ni baina ya 60 na 70, na watakaozidi miaka hiyo ni wadogo. Kwa hiyo mtu ambaye atakayekuwa amegonga na kuanza kufikia miaka 60 ni kwamba mtu huyo tayari anakuwa amekaribia kifo, na wale watakaozidi ni wachache. Kwa maana hiyo mtu anaweza akafa kabla ya 60 na anaweza akazidi 70, lakini ni kwa uchache. Kwa hiyo maana hiyo ni kwamba umri wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mdogo, si kama umma zilizotangulia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawa ametupa badala ya umri mrefu, Allah subhanahu wa ta'ala akawa ametujalia Lailatul Qadr, na Lailatul Qadr inapatikana katika siku hizi 10. Kwa hiyo kama zawadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ewe mja wa Allah, zawadi hii usijitakii mwenyewe, watakie pia watu wa familia yako, watakie pia mke wako. Kwa hiyo katika siku hizi 10 kuwa na tabia ya kuwaamsha watu wa familia yako ili waweze kushiriki na wewe katika kuitafuta fadhila za siku hizi 10. Pia jambo la tatu katika hadithi hii Aisha radhiallahu anha anasema wa ahya lailahu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ihya'u laili ni kwamba Mtume salama alikuwa akiswali usiku huyu muda mrefu. Unachoona ukasema katika siku hizi zingine kana Nabii sallallahu alayhi wasallam yajmaa baina an-naumi wal-qiyam, Mtume alikuwa anakusanya baina ya kulala na kuswali, yani anaswali sehemu ya usiku na analala sehemu ya usiku. Lakini katika siku hizi 10 za mwisho ahya, Mtume anahuisha usiku. Bi maana wanachuoni wakasema kwamba sehemu kubwa ya usiku Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akimaliza kusimama kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuswali, akisimama kufanya ibada. Sote tunafahamu kama alivyosema Sayyida Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama usiku mpaka miguu yake inavimba. Aisha anamwambia ya Rasulullah, kwa nini wafanya hivyo na ilhali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kusamehe madhambi yako yaliyotangulia na atakayokuja? Mtume anamwambia afala akunu abdan shakura, kwa nini nisiwi mja ambaye anayemshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tayari amekwisha samehewa madhambi yaliyotangulia na yatakayokuja, lakini pamoja na hayo anasimama usiku mzima na ana sababu, afala akunu abdan shakura, kwa nini nisiwi mja ambaye anayemshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa mimi na wewe tunamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na madhambi yetu ni mengi wala hatujui ni mangapi tumeshafanya, kwa nini katika kipindi hichi tusiutumie wakati huu kuweza kuyatenda yale ambayo anayoyapenda ili tuweze kuzipata radhi za Allah na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya yenye baraka, katika masiku haya 10 ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo ni amali ya kwanza ambayo au ni mambo matatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya special katika siku hizi 10 za mwisho. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajiandaa kwa kuipokea siku hizi 10. Ana salafu salih walikuwa wanapenda kukoga katika siku hizi 10, baina al-maghrib na al-isha, mtu anakoga kwa kujiandaa katika kwenda kufanya siku hizi au kujiandaa kwa siku hizi 10 za kwenda kufanya ibada katika siku hizi 10 za mwisho wa Ramadhani. Alafu la pili, kuwaamsha watu wa familia ili washiriki na wao katika ibada. Na jambo la tatu ni kukesha au kusimama usiku mzima au muda mwingi wa usiku, ni mtu kusimama na kufanya ibada katika siku hizi. Pia insha Allah tutaizungumzia kesho kwa ujumla itikafu na faida zake na yale ambayo yanayofaa katika itikafu. Itikafu kwa ufupi ni luzumu almasjid ta'atan lillah, ni mtu kulazimiana msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuiacha dunia, kuipa dunia nyongo, kujipa siku mausiku haya 10 kuwa msikitini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa itikafu yeye, na pia alikuwa akikaa itikafu na wake zake. Kwa hiyo pia inajuzu hata kwa kina mama wale ambao watakuwa wana uwezo, watakuwa wana muda kwenda kukaa itikafu. Al-Imam Zuhri anasema katika maneno yake, anasema ajaban lilmuslimin taraku al-i'tikafa ma'a anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma tarakahu منذ قدم المدينة حتى قبضه الله azza wa jalla. Anasema jambo pamoja na kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuacha kukaa itikafu tangu alipokuja Madina mpaka alipokufa. Yani umuhimu wa ibada hii, mtume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuacha kukaa itikafu hadi pale ambapo alipo aiaga dunia hii, kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakaa itikafu kila mwaka. Mtume sallama alikuwa anakaa itikafu miaka yote alipohamia Madina mpaka alipo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni vyema kwa wale ambao wataojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda kufanya i'tikaf, na ni sunna ambayo aliyokuwa akikazia sana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika ibada ambazo pia ni muhimu, tahari Lailatul Qadr, kutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Mtu kufanya ibada katika siku hizi kwa nia ya kutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Katika Ramadhani kuna sababu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezitaja kwamba ni sababu za kusamehewa madhambi. Kwanza akasema, man qama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule ambaye atakayesimama atakayesoma Ramadhani kwa imani na hisab anasamehewa madhambi. Pia Mtume akasema, man qama Ramadhani, yule ambaye atakayesimama mwezi wa Ramadhani, simama Ramadhani la qadr, bi maana hii ni khasa kwa yule ambaye atakayesimama katika mwezi, katika usiku huu wa Lailatul Qadr. Na Mtume akasema, man hurimaha faqad hurima alkhayru kullah, yule ambaye atakayenyimwa, atakayekosa usiku huyo, basi atakuwa amekosa kheri zote. Kwa hiyo ya ibadallah, na Allah akasema ndani ya Qur'ani, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Wakahesabu ni sawasawa na miaka 83. Ni nani ambaye anajua kwamba ataishi miaka 83 katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wale ambao wanaishi katika miaka hiyo bila shaka ni wadogo. Kwa maana hiyo ni kwamba usipuuzi, na hii ni kukupa motisha ya Abdullah, miaka 83. Bi maana ukijaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kusimama Lailatul Qadr, wewe unafanya ibada bora kuliko ni yule ambaye amesimama miaka 83. Kwa hiyo ni jambo kubwa, jambo kubwa. Kwa hiyo usikosi, tumia fursa hii. Pia katika yale ambayo ametufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku hizi kubwa, siku hizi ni mtu kusoma dua, Allahumma inni innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ni dua ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amemfundisha Umm almu'minin Aisha kwamba awe akisoma dua hii katika siku hizi 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku za mwisho. Tumalizie kwa kisa ambacho amekitaja Sheikhuna Sheikh Abdul Razzaq Al-Abbad hafidhahullah kuhusu fadl za dua hizi. Anasema ni kitu ambayo kimemtokea yeye mwenyewe. Anasema katika moja ya siku, ilikuwa usiku wa tarehe 27 ambao ndio usiku unatarajiwa kupatikana Lailatul Qadr. Alikuwa ametoka yeye na baba yake na Baballahu alayhi wasallam. Walipotoka nje wakakutana vijana wako kwenye gari wanapiga mziki sauti ya juu sana. Sheikh anasema akawa amekwenda kwa vijana hao kuwapa nasaha, akawaambia vijana, ikiwa kwamba mmeshindwa kwenda kuswali usiku huyu wa leo ambao unatarajiwa kupata Lailatul Qadr, basi mngezimisha hata hiyo sauti, msiwaudhi wengine. Vijana hao wakawa wamepokea ujumbe huyo, wakawa wamekubali kuzima hiyo sauti yao. Sheikh Abdul Razak asema nikamwambia mmoja katika vijana hao, sema basi Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kijana huyo alishindwa mara ya kwanza kusema maneno hayo. Sheikh akayarudia mara mbili mara tatu, kijana akawa amehifadhi. Sheikh akamwambia yaseme hayo maneno sana, yajalie kuwa ni mazoea uwe ukiyasema. Sheikh anasema tukaondoka zetu tukaenda msikitini kuswali. Anasema baada ya miaka 5 6 hivi akawa amekwenda sehemu kwenda kufanya dawa, Anasema baada ya kumaliza muhadhara, kijana mmoja akamjia akamwambia, Sheikh, umenikumbuka mimi? Akamwambia hapana, sikumbuki. Akamwambia kumbuka siku fulani siku fulani tulikuwa mimi na vijana wengine tuna sauti ya juu ya mziki, ukatupa nasaha, ukatuambia Tuwe tukisema sana Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Anasema mimi maneno haya nilizidi kuyasema sana katika usiku huyo. Anasema wallahi, kuanzia usiku huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinibadili na akaniongoza, na naamini kwamba dua yangu ilikubaliwa. Kwa hivyo alhamdulillah, nilinyooka na nipo katika msimamo mzuri, walhamdulillah. Sheikh akahusia akasema, katika wakati huyu ambao tupo, sababu za mawasiliano zimekuwa nyingi. Sema mtu unaweza ukachukua dua hii ukamtumia ndugu yako, ewe ndugu yangu, na wewe jitahidi katika siku hizi 10 kuwa ukisema haya maneno alhamdulillah, yani rafiki yako kuliko kumtumia message zingine zingine, pamoja na hii mtumie ya akhi, tumeingia katika siku 10 za Ramadhani, na katika siku hizi dua ambayo mtu anatakiwa kuisoma sana au akisema haya maneno Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni, huenda ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumuongoza mtu huyu au kumsamehe madhambi yake kwa sababu ya wewe kumkumbusha. Kwa hiyo tukumbushane kheri katika siku hizi 10 za mwisho, tuwazindue ndugu zetu, tupeane nasaha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda ikawa ni sababu ya Allah kutuongoza na kutuelekeza na kutusamehe madhambi yetu katika masiku haya matukufu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa msamaha wake na huruma wake, Allah aweze kutusamehe madhambi yetu. Ewe Allah, tusamehe madhambi yetu. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.